Sasa ni wakati pia wa kuweza kupata faida kuhusiana na hiki ambacho kimetukusanya hapa, na msemaji wa kwanza atakuwa ni Sheikh Omar Haja. Tunamwomba inshallah asimame na aweze kutupa faida kuhusiana na hili ambalo limetukusanya siku hii ya leo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan tunji qailaha min adhabin nari ila jannatin na'im. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فيا عباد الله، فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وقال المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. أما بعد kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kama kawaida na kama ilivyoarifishwa kwamba mimi ndio msemaji wa kwanza, siku zote yule mdogo ndiye anayeanza, alafu wakubwa wanamalizia. Sasa ndugu yangu Muislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mjumuiko tulivyojumuika hapa kwa pamoja ni kwamba sote tumejumuika kwa ajili ya kuja kumwombea mzee wetu mzee Maulidi. Maulidi hootti dua. Na dua, ndugu yangu Muislamu, haina wakati wala haina mahala. Ni pale ambapo wewe umekumbuka kumwombea dua mzee wako, kila siku muombee Mungu na kila wakati muombee Mungu, awe ni baba au ni mama, wakati wote muombee Mungu, sababu dua haina wakati na wala haina mahala. Tumesoma Qur'ani hapa tukajalia kwamba thawabu hizi za Qur'ani zimwendee mzee wetu mzee Maulidi. Tumefanya tahlili na tasbihi na tahmidi, hizi zote kwa ajili ya sadaka zimwendee mzee wetu mzee Maulidi. Mimi sisemi mengi, ila nasema kwa kauli ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadithi yake maarufu na mashuhuri, Nabii Muhammad anasema hivi: idha mata ibnu adama au idha mata al-insan, idha mata ibnu adama, pindi anapofariki mwanadamu, inkata amaluhu illa min thalathin, hukatika maana yake humalizika mambo yake yote, yanabakia matatu tu. Moja, Nabii Muhammad akasema sadakatin jariya, sadaka yenye kuendelea ambazo simba miti na kadhalika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sadaka zile zikawa zinaendelea. Au ilmi yuntafau bihi, au ilmu yenye manufaa kwake yeye, au waladin salihin yad'ula. Hapa ndo mahali shahidi. Au waladin salihin yad'ula, au akaacha mtoto mwema ambaye atakayemuombea Mungu. Na alhamdulillah, mzee Maulidi ameacha watoto wema wengi tu, na ndio ameandaa jambo hili, na ameacha watu mpaka leo tunamwombea mzee Maulidi dua. Tumekusanyika hapa ni kwamba mzee Maulidi aliacha watoto wema. Ingelikuwa hakuacha watoto wema, mzee Maulidi angesahaulika, watu wangeangalia urithi, wangeacha kumuombea Mungu. Lakini leo watoto wanamuombea Mungu kwa sababu mzee Maulidi aliwaandaa. Ndugu yangu, na mtoto mwema huandaliwa. Mzee Maulidi ameandaa watoto na sababu zake hivi leo zinamwendea. Man ruzika dua lam yuhram ijaba, yote ambaye karuzukiwa dua Karuzukiwa dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lam yuhram ijaba, haachi kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nina hakika 100% kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua hii ambayo tumemwombea mzee wetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukubalia maombi yetu. Kwa nini? Ni astajibu lakum, niombeni mimi dua, astajibu lakum, mimi nitakujibuni. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ahadi ya Mwenyezi Mungu huwa hairuki patupu. Tumemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuitikia maombi yetu. Nakumbuka kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia amesema, idha sa'altumullaha fasaluhu wa antum, mnapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maombi yenu, basi muombeni na hali ya kuwa mnayakini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujibu, anatuitika. Haya mambo tukiyaacha sisi, tukiyaacha vizazi pia wataacha. Haya mambo yanakwenda kwa ushahidi, ndugu yangu Muislamu, hatufanyi kibubusa, tunakwenda kwa ushahidi, hatufanyi kibubusa. Tumefanya karamu ile pale imeandaliwa kwa ajili ya mzee wetu, tumesoma Qur'ani, sio kwamba tumekurupuka. Hizi thawabu ambazo tumeziandaa hapa ni kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye mwenyewe ndiye aliyesema kwamba hata hiyo Qur'ani mkiisoma mkajalia thawabu zake kwa almarhum, thawabu hizo zinamfikia. Ndio maana Nabii Muhammad akasema, iqra'u ala mautakum Yasin, wasomeeni maiti zenu Yasini. Iqra'u ala mautakum Yasini. Na maiti ni nani? Maiti ni mtu ambaye roho yake imetoka, imeepukana na mwili, ndio maiti huyo. Sasa anasomewa maiti, ndio maana someeni maiti wenu nani Yasini, kwa maana kwamba mkimsomea Yasini thawabu hizi zitamfikia. Akasema Nabii Muhammad, ingelikuwa azimfikia asingesema iqra'u ala mautakum Yasin. Kwa kuwa zinamfikia, Nabii Muhammad akasema wasomeeni Yasini. Sasa ile msiwafanyie, wameshamalizika, jambo lao limeisha, mkiwafanyia hayamfikii. Ndugu yangu, Nabii Muhammad kaeleza yote. Sasa baba anamalizia kwa hadithi moja ya Bwana Mtume, anasema hivi: siku moja alikuja mwanamke mmoja wa kabila la Juhaina, anna mraatan min Juhaina, kwa mwanamke mmoja wa kabila la Juhaina, atati nabiyya sallallahu alayhi wasallam, alimwendea Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna ummi nadharat an tahujja wa lam tahujja hatta matat, hakika ya mama yangu alitia nadhiri ya kwenda hija, lakini mama yangu hajenda hija mpaka akafariki dunia. Hajenda hija, lakini alitia nadhiri ya kwenda wapi? Hija, lakini akaja akafariki, hajaenda hija. Sasa wanaosema kwamba mambo yamekatika hata hayamfikii Nabii Muhammad, yule mwanamke akamwambia Mtume, ya Rasulullah, je, afahuju ala mama yangu na thawabu hizi zikamfikia mama yangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, naam, huji an ummiki, nenda kamwijie mama yako. Ingelikuwa alifai kwamba mambo yakishamalizika, ameshakufa amemalizika, asingemwambia nenda kaiji, mara akamwambia kamhijie mama yako, angemwambia hakuna, kwa sababu ni habaa mansura. Nabii Muhammad anasema kamhijie mama yako na thawabu hizi zinamfikia mama yako. Alafu anatokea mtu mmoja kutoka Dodoma anasema kwamba hayafai. Tumfuate mtu wa Dodoma. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, jazakallahu khair. Jazakallahu khair Sheikh Omar. Naam. Sheikh Omar yeye anatokea kule Chaduru, Masjid Madina. Sasa kwa kuwa tunao watu wawili wote wanatokea Masjid Suni Nunge, Sheikh Mbana na Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah tukukaribishe nawe kiasi cha dakika 5 10 hivi, fikisha jambo. Mimi na Ishaka sisi ni watoto hapa.
Bismillahi wa sallallahu wa baraka wa sallam ala nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, Sheikh Umar Yansha nadhani mawaidha yake yalikuwa yanatosha kabisa. Lakini sasa kwa sababu tuko chini ya Sheikh wa wilaya hapa, lazima tufate amri. Kwa hivyo mimi siendi mbali zaidi, namsaidia kujazajaza nyama kwenye maneno ya Sheikh Umar. Sheikh Umar wa nini?
Waja walladhina jau min ba'dihim yaquluna. Basi na mimi siendi mbali, nakwenda huko huko, lakini maneno yangu yatatokana na maneno haya yanayosemwa kwanza hivi. Kuna maneno yanasemwa hivi: wadhahaba baadhu ahli bid'a min ahli lkalami ala adami usuli shay'in albatta. Anasema, wanasema hivi, lakini shekhe anasema wa qauluhum mardudun bilkitabi wassunna, maneno yao yanakataliwa kabisa na Qur'ani na Sunna. Maneno yao yanakataliwa kabisa na Qur'ani na Sunna, kwa aya aliyosema Sheikh Umar. Lakini kwanza haya tuliyofanya sisi hapa, ulama wanatuambia adduaul ahyai wa sadakatuhum, dua zetu tulizozifanya hapa na sadaka zetu zina manufaa kwa maiti zetu. Ukisema manufaa, hata mtoto mdogo ukisema tu manufaa, ina maana jambo, kitu chenye faida. Kwa hivyo kuna manufaa. Kwa hivyo akasema ittafaka ahlu sunna, wamepatana watu wa sunna, ala anna al-amwata yantafiuna min sa'i al-ahyai bi amrayn, wanufaika na sisi tuliokuwa hai kwa mambo haya mawili. Ahaduhuma, la kwanza, ma tasabbaba almaiti ilayhi fi hayatihi, ni lile mwenyewe maiti aliyosababisha katika nini, katika uhai wake. Yeye mwenyewe kuna mambo aliyafanya. Lakini athani la pili, duaul muslimina, haya kwetu sasa zinamnufaisha hizi dua za Waislamu, wastighfaruhum lahu, istighfari zetu kwake, mwisho wa sadaka na swala. Kwa hivyo haya ni maneno tunayoambiwa na ulama. Na sasa dalili, anasema wadalilu ala intifai lmayiti bighairi ma tasabbaba, na dalili ya maiti kunufaika na ambacho hajakisababisha. Si amesema kule anachokisababisha, la kwanza na la pili za kwetu sisi. Sasa anasema wadalilu ala intifai lmaiti bighairi ma tasabbaba fihi, dalili ya kunufaika maiti zetu ambacho hawaja. Anasema alkitabu wasunna walijmai walkiasi sahihi. Kwa hiyo Qur'ani inathibitisha, hadithi zitathibitisha, ijmai itathibitisha na kiasi kilicho sahihi kitathibitisha. Tukianza na Qur'ani, ndio aya aliyoisoma Sheikh Umar. Kwa hiyo hii aya ukiisoma mpaka mwisho, tafsiri yake inasema nini? Walokuja baada yao, walokuja wal ikhwanina alladhina sabaquna. Sasa Sheikh anatuambia hivi, anatafsiri aya, anasema hivi: fa athna alaihim biistighfarihim lilmu'minina qablahum. Sheikh ameelezea istighfari za sisi za hawa zina manufaa kwa waumini wa kabla yao, wale alladhina sabakuna bil iman. Kwa hivyo Sheikh anasema kwa kuthibitisha maneno haya, ala intifaihim, kunufaika kwao wale maiti, biistighfari alahyai, kwa istighfari zetu sisi ambaye tuliokuwa hai. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tumesoma Qur'ani, tumefanya istighfari, tumeleta tahlili, tumeleta dua, yote haya Sheikh ameeleza yanafika kwa nani? Kwa marehemu. Kwa hivyo tusichukue maneno yasiyokuwa na maana, tuchukue maneno haya ya ulama wa uhakika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yaani ubaba tutakula, ndio utaratibu huo, au sio? Sheikh Ishaka, wewe sasa kuna jambo nakupa, nataka washukuru hawa mabwana waliofika hapa, washukuru hawa mabwana waliofika hapa, alafu mwisho wa siku mpe Sheikh Mbwana ombe dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwa maelekezo ya shekhe wetu wa wilaya kwamba jambo lililo taona hata kumshukuru mtu pia ni kumnufaisha. Unapomwambia mtu jazakallahu khaira, jazakallahu, tunamuombea Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila akifanyiwa jambo jema anamwambia mtu aliyemfanyia jambo jema, Anamwambia jazakallahu. Hata hivyo Mtume anasema kwamba mwenye yule ambaye amewafanyia wema mlipe. Ni dua. Dua ya Mtume ilikuwa ni jazakallahu. Sasa hiyo ni nasu, ni hadithi. Unaona hata pale sasa kama
أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.